Watu wawili kutoka Shihaka, eneo bunge la Mumias Magharibi, wameuawa na wengine kujeruhiwa baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana kutoka Ugunja, kaunti ya Siaya, kufuatia madai ya wizi wa mifugo wao.
I wish to say that today at about 10 in the morning, an unknown number of persons suspected to be from our neighborhood, that is from Ugunja in Siaya County, invaded Musanda village within this sub-county with the allegations that they were following up a suspected stock theft suspect.
Aidha, polisi wamewakamata watu wawili kufuatana na kitendo hicho cha mauaji, huku pikipiki 13 zikiharibiwa na moja kuchomwa, pikipiki ambazo zilitumiwa na wavamizi hao.
Police visited the scene and took action. I'm confirming that two persons were arrested. They are in custody. A total of 14 motorcycles which were being used by the attackers have been confiscated. They are with us here at the station.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Mumias Magharibi Paul Korir amesema kuwa siku 2 zilizopita maafisa wa polisi waliweza kumkamata mshukiwa mmoja na ng'ombe inayodhaniwa kuwa ni ya wizi.
We wish to state further that the allegations are being investigated. And before that, yesterday, we had arrested one suspect who was taken to court today. He was arrested with a suspected stolen cow. We are yet to receive the results from court.
Paul Korir hata hivyo amehakiki kuwa usalama umerejeshwa eneo hilo, huku akiwanyoshea kidole cha lawama wenyeji kutokuwa mstari wa mbele kuripoti visa vya wizi wa mifugo ambazo zimesheheni eneo hilo.
We are on the ground and we are assuring our residents that we are in full control of the situation and the case is under investigation. Thereafter, we shall arraign people to court who have committed crimes. People are used to alleging that there are stock thefts, but no reports are made to the police for investigations to be launched. So I wish to urge our residents, if one loses any property, whether cows or households, it is important for one to make a report for investigations to commence.
Nikiripotia Shahidi TV, naitwa Titus Ouma.